Kama sisi sote tupo salama, twende moja kwa moja viwanjani eh? Okay, anyway, tunafahamu tarehe 8 ya mwezi huu wa tatu, kubwa zaidi nchini Tanzania, Afrika Mashariki pia ni shughuli nzima ya dabi, Kariakoo Derby, mwenyeji akiwa ni Mwananchi Young Africans, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa saa 1:15 za usiku uwanja wa Mkapa hapa Dar es Salaam. Sasa mengi yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na mchezo huu, ikiwepo ishu nzima ya hofu hasa kwa baadhi ya watendaji ambao washaikuwepo pia ambao wapo nje ya taasisi, lakini pia hata mashabiki. Leo hii tupo naye hapa AZIM DEWJI ambaye shikuwa sehemu ya ufadhili ndani ya kikosi cha Simba mwanzoni kabisa mwaka 2000, akisema kwamba kuna watu hawapendi mnyama Simba aweze kuwa bingwa na wanafahamu wengineo kwamba bingwa ni nani siku zote, na hili limejidhihirisha wakienda kwenye michuano ya Kafu ambako hadi sasa Simba ndiye timu pekee kutoka nchini Tanzania ambaye amesalia kwenye michuano ya Kafu na ameingia hatua ya robo finali kunako kombe la shirikisho. AZIM DEWJI huyu hapa tarajia dakika chache zinazofuata juu ya tathmini nyingine.
Hii ni umuhimu wake, lakini tunapocheza kombe huwa tunamtafuta bingwa. Sasa bingwa ni nani? Bingwa sio yule ambaye anakabidhiwa kombe peke yake ndio bingwa. Bingwa ni timu ambayo inacheza vizuri, inayecheza bora kuliko wengine. Hakuna shabiki wa Simba na baadhi wa Yanga hawa wanalifahamu kwamba wanayostahili kuwa wabingwa ni nani. Wapenzi wa Simba na hawa wachache wanajua kwamba Simba ndio bingwa. Ile kupewa kikombe ni sehemu tu, lakini kihalisia Simba ndio mabingwa. Na mjue kwamba kwa ajili gani Simba inafanya vizuri mechi za kimataifa. Siri yake ni nini? Siri yake ni mbili. Moja, kwa miaka nenda miaka rudi, Simba inakuwa inaonewa. Kuna timu, kuna viongozi wengine wanataka kuhakikisha kwamba Simba wasipate ubingwa, lakini hawajui kwamba kwa kumbana Simba asipate ubingwa wanamjenga Simba, wanaimarisha Simba. Ndio maana Simba inakuwa ni imara zaidi kwenye mechi za kimataifa kuliko mechi za hapa. Nendeni mkaangalie data, Simba amechukua ubingwa mara chache kulinganisha na Yanga, lakini angalieni performance ya Yanga na performance ya Simba kwenye mechi za kimataifa. Kabla ya miaka 50, labda wengine hamjazaliwa, Simba ilifinja nusu fainali. Tulicheza na Al Kubra, tulitolewa nusu fainali kwenye kombe la klabu bingwa Afrika kabla ya miaka 50. Sasa tuongea siku zile Simba inakuwa inaonewa, ndio maana Simba inakuwa. Kwa hiyo tunaomba, tunafurahi actually waendelee kuionea Simba, lakini hawajui kwamba wanaijenga.
Okay, anyway, AZIM DEWJI akizungumzia issue nzima ya Simba kuelekea kwenye mechi, lakini ana imani kubwa zaidi Simba uwezekano wa kushinda mchezoni mkubwa sana. Lakini upande wa Young Africans, Ali Shabani kama anasema kwamba target yao kubwa zaidi kwa wakati huu ni kuhakikisha kwamba wanapata alama tatu ili kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao wametoa mara tatu mfululizo. Na haya amezungumza akiwa kwenye mahakama ya michezo hapa nchini Tanzania, na hii ni TFF pale Karume.
Focus ya klabu yetu ni kwenda kushinda huo mchezo, na hatuwezi kushinda kama tutawaachia wachezaji peke yao. Ni mechi kubwa, mechi ambayo inatuhitaji Yanga Afrika pamoja kama taasisi, tusimame pamoja kwa kuungana, tukaipambanie klabu yetu, pambanie pointi tatu. Ni mechi ngumu, mechi nzito, mechi yenye thamani na hadhi kubwa, lakini naamini inshallah kwa umoja wetu kama taasisi tutafanikiwa inshallah. Mechi hii ya Kariakoo Derby ni mechi kubwa sana ndugu yangu, mechi ambayo sasa hivi ninavyozungumza na wewe wako watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuishuhudia Kariakoo Derby. Kwa tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa, dabi hii inashika nafasi ya 4 au ya 3 kwa ukubwa na ubora barani Afrika. Maana yake ni mechi ambayo inajiuza barani Afrika. Sisi kama klabu ya Young Africa, focus yetu ya kwanza ni kupambana kupata pointi tatu. Ndio focus ya taasisi iko hapo. Tuna imani kubwa kwamba Watanzania na mashabiki wetu hususan wa Yanga wanapenda mpira na wanaipenda klabu yao na wanajua umuhimu wa kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 8 kuja kuisupport timu yao. Basi hivyo itakuwa jukumu lao na jukumu la viongozi ni kwenda kupambana kuiandaa timu, timu ije fresh, Benjamin Mkapa ipambane, tupate matokeo mazuri.
Huyu ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, Ali Shabani Kamwe. Hofu inatoka wapi kwanza? AZIM DEWJI. Ubora wa Simba kila mtu anaofahamu kwa huu msimu. Yeah. Walichokifanya uwanjani, alama tatu katika kila mchezo, achilia mbali hizi game, ukitoa mechi ya Yanga, mechi ya Fountain Gate, mechi ya Coast, si ndio hizo eh?
Ndio.
Hizi nyingine zote walikuwa wana perform vizuri.
Unajua, miongoni mwa vitu ambavyo vipo katika mpira wa Tanzania, Juzi alisikika Ally Kamwe wakati wanakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha Pamba akasema wao hawachezi mechi za watu wengine. Wao wanacheza mechi zao. Kuna namna ambavyo watu wanazicheza mechi nje ya uwanja. Na si kuwa wanafanya vitu vibaya ama kufanya nini. Kuna zile mind game ambazo huwa zinatumiwa wakati mwingine, hata waamuzi huwa wanalaumiwa ila wanakuwa wanatolewa mchezoni kwa namna ya maneno ambayo wanazungumza watu ambao wako katika hizi timu. Let's say kama hiki ambacho amekizungumza AZIM DEWJI ambaye huyu ni mwanachama wa kikosi cha Simba, alishawahi pia kuwa kiongozi na hivi karibuni ameonekana akiwa karibu sana na kikosi cha Simba. Yaani ni kama kuwatoa mchezoni watu sasa hivi tension iwe kwa maana Simba, kuna watu hawataki Simba iwe bingwa. Kama hawa watu hawataki Simba iwe bingwa, nani sasa awe bingwa?
Bingwa.
Kwa hiyo kuna timu ambayo watu wanalishwa kwa maana kama maneno au imani wanalishwa ili ionekane kwamba kuna timu inafanyeje, inapendelewa katika kikosi ama katika ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hata kwa waamuzi hiyo inawachukua. Ameshazungumza mtu mkubwa kama huyu ambaye yuko katika wadhifa mkubwa na hapa nchini, lakini pia ni mtu ambaye yupo katika mambo ya ushauri ukiachana Simba, michezo hapa nchini na vitu vingine vikubwa.
Mambo ya ushauri haya kwa klabu ya Simba.
Kwa hiyo kama watu wanayachukua haya maneno wanaenda nayo kidogo inakuwa inatisha, na huku ndio kucheza mpira ama kucheza mechi nje ya uwanja.
Kama ya
Kwa hiyo kuna joto ambalo watu huwa wanapatiwa ili iwe nafuu na rahisi kwa upande fulani, iweze kuwarahisishia katika nafasi ya kuchukua alama tatu kwenye mechi husika.
Wastara hapa amezungumzia tathmini kabisa hiyo madhubuti kabisa kwa mchambuzi wa siku leo. Hiki anachokizungumzia Wastara, mimi naweza kaa nimemuelewa. Haungani moja kwa moja na AZIM DEWJI kama ndo uhalisia, ila naamini ni uchezaji wa mechi nje ya uwanja kama tulivyoshuhudia hivi karibuni. Anachokizungumzia kwamba Ally Kamwe aligusia kwamba wao wameahidi watacheza mechi zetu, si imekuwaje? Ni minds game. Sometimes inaweza kaa hivyo, lakini Simba ndio timu ambayo imepoteza mchezo mmoja pekee kwenye ligi kuu. Wakishinda mechi ya Yanga, wakashinda mechi zinazosalia, possibility ya kuwa bingwa ni kubwa sana. Tuamini kwamba ni minds game, ni mambo ya nje tu ya uwanja.
Kwanza naomba nimuelewe AZIM DEWJI na naomba nifate maneno yake kwamba kuna watu wengi hawataki Simba kuwa bingwa. Huo ni uhalisia. Unahisi ukimfuata Engineer Hersi anataka Simba awe bingwa?
Mashabiki wote tu wa Yanga tuseme.
Unahisi ukimfuata shabiki wa Yanga sasa hivi anataka Simba awe bingwa?
No.
The answer is no.
Si ndo walikuja na ile kampeni ya kusema mpaka 2030.
Shabiki wa Simba, yeah. Shabiki wa Simba atataka Simba iwe bingwa, shabiki wa Yanga atataka Yanga iwe bingwa. Kiongozi wa Yanga atafanya kila liwezekanalo kwa upande wake, not kila liwezekanalo, ili tu timu yake iwe bingwa.
Linalowezekana.
The same kwa kiongozi wa Simba, atafanya kila liwezekanalo ili timu yake ya Simba iwe bingwa.
Kwa hiyo kauli yake nipo sahihi.
Sasa kauli yake ipo sahihi kabisa kwamba kuna watu wengi hawataki Simba awe bingwa, na huo ndio uhalisia wa mchezo, kwa sababu ubingwa ama mbio za ubingwa ni mbio ambazo zinahusisha mafahari wawili, mbio ambazo inawezekana sometimes zinahusisha mpaka mafahari watatu, sometimes mpaka wanne. Kila fahari ana watu wake wanaomfuata nyuma ambao hao ndio mashabiki zake. Hao mashabiki hawawezi leo, mashabiki wa Yanga hata timu yao iwe mbovu vipi, hawawezi wakasema okay, tumekubali Simba awe bingwa. Watapush mpaka siku ya mwisho kwa kuhakikisha kila linalowezekana limefanywa ili tu Simba asibebe ubingwa. Kwa hiyo hiki kinachoendelea sasa hivi ndio uhalisia wa football, kwamba utaenda kwenye mbio za ubingwa utakutana na challenge. Challenge haziishii tu ndani ya uwanja, challenge ziko mpaka nje ya uwanja, na hii ndiyo notion ya mpira wa miguu duniani. Nitakupa mfano. Leo tunamzungumza Real Madrid against Barcelona.
Yes.
Kwa nini Madrid analalamika kwa La Liga kuhusiana na waamuzi?
Kwa La Liga, kwa viongozi wa La Liga.
Unaona kwamba anaona kuna mazingira ambayo yanamfanya yeye asiwe bingwa. Sijui umenota hapo.
Ila ambaye ni favorite anaonekana Barcelona.
Yes. Tunaenda leo kwenye mashindano ya klabu bingwa, CAF Champions League, sijui CAF Confederations Cup. Ni mara ngapi utasikia Ahli anapendelewa? Ni mara ngapi utasikia Wydad Casablanca sijui anapendelewa? Ni mara ngapi utasikia sijui Esperance wanapendelewa?
Na hiyo imetokea mechi ya Mamelodi na Yanga.
Kwa sababu ni vitu ile Mamelodi na Yanga. Kuna mtu anakaa mpaka leo anaamini Yanga alistahili kwenda nusu finali.
Of course.
Stephane Aziz anaamini alifunga goli. Lakini
Ikapush zaidi hiyo kauli pale rais wa CAF alivyokuja Tanzania.
yeah. Kwa hiyo kuna vitu vya nje ya uwanja ambavyo vinafanywa ili tu fulani asiwe bingwa. Sasa hivi vitu vya nje ya uwanja vingine ni vya kimpira, vingine si vya kimpira.